Kwenye ripoti hapo awali ya Lilian Mtono, lakini vile vile kama kwenye vidokezo vyangu nilivyokueleza, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana usiku lilipitisha azimio lililounga mkono kumalizwa kwa vita mara moja nchini Ukraine, hii ikiwa ni mara ya kwanza azimio la namna hii kupitishwa kuhusu vita hivyo na chombo hicho cha juu cha maamuzi cha Umoja wa Mataifa. Azimio hilo liliwasilishwa na serikali ya Marekani ambayo imekuwa ikiendesha kimsingi juhudi za kivyake na Urusi kutafuta makubaliano ya kusitisha vita hivyo. Kwenye mjadala wetu leo hii yuko kwenye laini ya simu Dr. Harrison Mwilima, ni mchambuzi wa siasa za Ulaya akiwa mjini Berlin. Kama unanisikia Harrison Mwilima, karibu. Lakini upande wa pili yuko pale mwenzangu Rashid Chilumba, naye vile vile atatupa jicho lake la kiuchambuzi kwa namna mambo alivyoyafuatilia na mtazamo wake kuhusiana na juhudi hizi kwa ujumla wake.
Nakusikia.
Harrison, bila shaka unanisikia vizuri?
Ya, ninakusikia vizuri kabisa.
Na ripoti iliyokuwa imetangulia mwanzoni katika uchambuzi wetu hapo aliyoifanya Lilian Mtono kwa kina kabisa iligusia namna ambavyo azimio hili mambo ambayo azimio hili limeyaorodhesha na waliochangia katika kulipitisha azimio hili, Marekani, Urusi na China zote zimetajwa kuunga mkono azimio hilo, lakini inatajwa vile vile nchi tano za Umoja wa Ulaya katika baraza hilo la usalama ambazo sina haja ya kuzitaja zote, lakini tunafahamu kwamba Uingereza, Ufaransa zimo, zimejizuia kupiga kura. Labda tuanzie hapo, maana yake nini hii Harrison?
Hii kwa jinsi ninavyoiona ni inaonyesha kwamba kuongezeka kwa mgawanyiko kati ya Marekani na washirika wake wa Ulaya. Kwa sababu tumezoea kuona kwamba mara nyingi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tumezoea kuona kwamba Marekani ikipiga kura siku zote mara nyingi na washirika wake wa Magharibi, kama ulivyotaja hapo Ufaransa na Uingereza. Lakini leo hii au jana tulishuhudia kura ambayo Marekani imekaa upande mwingine kabisa, kama hatujazoea kuona hivyo, kwa maana ya kwamba Marekani imekubaliana na Urusi na Uchina katika kupitisha azimio hili. Kwa hiyo hii nadhani inaonyesha mambo ambayo, yani hii sera ya mambo ya nje ya Donald Trump imebadilika kuelekea wale washirika wake wa zamani wa Umoja wa Ulaya wa Magharibi. Na haya tulishaanza kuyaona katika wiki chache zilizopita tokea Trump alivyoingia madarakani na kuanza kuambia watu wa Magharibi, watu wa Ulaya kuanza kujilipia wenyewe katika kulinda bara lao na kuanza pia majadiliano na Urusi.
Harrison, labda nichukulie hapo katika mgawanyiko, kwa sababu unachokieleza kwa ujumla wake ni huo mgawanyiko uliopo kati ya mataifa Umoja wa Ulaya na Marekani unaoonekana. Na hapa nimgeukie Rashid. Jana vile vile kuna azimio jingine, lakini hili lilikuwa la Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo ilionyesha kwa upande mmoja nchi za Ulaya liliunga mkono azimio lile, lakini Marekani ikakataa kuunga mkono azimio. Kuna tofauti gani kati ya maazimio haya mawili yaliyojitokeza jana?
Kwa kawaida maazimio yanayopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, utaniwia radhi kidogo, huwa hayana nguvu katika sheria ya kimataifa. Ilikuwa mara nyingi ni makubaliano yanayopitishwa na nchi wanachama kwenye hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa ambayo kwa kawaida yanatumika kwa ajili ya watu kutoa maoni tu juu ya masuala fulani fulani yanayohusiana na hilo azimio. Lakini lile linalopitishwa kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho ndicho chombo kilicho na jukumu la kusimamia amani na usalama na utulivu wa ulimwengu, ndiyo huwa linazingatiwa kuwa na nguvu katika sheria ya kimataifa. Lakini kama alivyosema vile vile Mwilima, uamuzi huu wa Marekani wa Tenga na washirika wake. Mimi na utafsiri sio tu kwamba unadhihirisha ni kutengana kati ya Washington na washirika wake wa jadi ambao ni mataifa ya magharibi, lakini vile vile dhamira ya Rais Donald Trump ya kusukuma ajenda yake ya sera ya mambo ya kigeni, hasa katika kuimaliza vita vya Ukraine. Ameonyesha kwamba hajali lolote katika njia hiyo, anachotaka kila kizingiti kilichokuwa mbele, iwe ni washirika ama watu wanaotaka kumkwamisha, yuko tayari kupoteza hata marafiki, lakini atimize ajenda yake hiyo anayoita yeye kumaliza haraka vita vya Ukraine. Sasa ni kwa umbali gani ujumbe uliotumwa kwenye mataifa ya magharibi unaweza kuleta mtikisiko zaidi kwenye mahusiano kati ya Washington na nchi hizi? Ni swala kwa kweli la kusubiri na kuona.
Nibakie hapo hapo katika hicho ulichokizungumzia kwamba Trump anaweza kwenda umbali wowote katika kutimiza ajenda zake, na katika hili la Ukraine anaonekana kwa mambo mbalimbali. Azimio hili kama tulivyomsikia Lilian anasema limepewa jina Path to Peace, njia yani ya kuelekea amani katika swala la Ukraine, lakini wakati huo huo limeshindwa kwa namna fulani kuitaja Urusi kama ndio mchokozi katika mgogoro huu, na vile vile haikuiwekea Urusi shinikizo kwamba liondoe wanajeshi wake au liondoke katika ardhi ya Ukraine. Limetaka tu kwamba vita vimalizwe na hivyo ndo inavyotakiwa. Unaamini ni njia sahihi kuelekea katika kupatikana hiyo amani, litafanikiwa?
Kwa sababu nadhani matumaini yameshaanza kuonekana. Naamini nadhani Rais Trump yeye anachoamini, anaamini na amekaririwa mara kadhaa, anasema anamwamini Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba anahitaji amani ipatikane, vita kati yake na Ukraini vimalizike. Kwa hivyo anajaribu kutafuta msimamo wa wastani kuelekea Urusi ili asikwaze ama kuikasirisha, kwa sababu tangu vita vilipoanza miaka 3 iliyopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijawahi kupitisha azimio lolote linaloilaani Urusi. Kwa nini? Kwa sababu Urusi inayo kura ya turufu na mara zote ilikuwa ikiyapinga. Kwa nadhani hapakuwa na umuhimu wa kuendeleza huo uhasama katika chombo hiki kikubwa cha kimataifa cha kufanya uamuzi, kwa sababu hatua yoyote ya kuendelea kuinyoshea kidole na kuikosoa Urusi italemaza juhudi ambazo tayari zinaonekana zinafanyika. Tunafahamu wanadiplomasia wakuu wa Marekani na Urusi walikutana mjini Riyadh kwa ajili ya mazungumzo ya awali. Kwa hiyo dhamira tayari ipo na Trump anataka kujenga kwenye msingi huo huo.
Harrison, nichukue pointi aliyoitaja Rashid Chilumba hapo kwamba kuna mataifa ambayo yalikuwa na uwezo wa kupiga kura turufu ya Umoja wa Ulaya, Uingereza, Ufaransa, zote zilikuwa na uwezo wa kutumia kura yao ya turufu, lakini hawakutumia kura ya turufu, badala yake wamejizuia kuitumia kura hiyo ya turufu. Unafikiri nchi za Umoja wa Ulaya hasa zinataka nini katika hili? Kwa sababu pamoja na kujizuia, lakini wangeweza vile vile kutumia kura ya turufu. Na tulimsikia Rais Donald Trump wiki iliyopita akimtaja Zelensky kwamba ni dikteta na anafaa kufanya uchaguzi, aondoke ili amani ipatikane, lakini hilo hilo walilipinga Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya unadhani wanataka nini hasa katika swala hili la Ukraine?
Nadhani katika suala hilo Umoja wa Ulaya wanachotaka ni kutaka Marekani iendelee kujiingiza, iendelee kubaki katika mgogoro huu, kwa maana ya kwamba iendelee kutoa msaada Ukraine na iendelee pia kutoa mchango mkubwa katika hili jeshi la NATO, kitu ambacho katika utawala huu wa Donald Trump tumeona ni kwamba hataki kuendelea kufanya hivyo, na hata hiyo kujizuia kuto kupiga kura ni kama njia mojawapo ya kusema hatupigi kura ya turufu kukataa, lakini tunajizuia kupiga kura ili kuweka mkono wa kidiplomasia, kwa maana ya kwamba tunaweza kujadiliana zaidi na kuangalia ni jinsi gani Ukraine inavyoweza kuendelea kusaidiwa bila kusurrender, bila
Bila kusarenda. Huo ujumbe wako umeingia vizuri kabisa, lakini mwisho labda kwa sababu muda unatupa kisogo, Harrison, linaiweka wapi hatma ya Zelensky azimio hili? Tumalizie hapo.
Nadhani ni hatma ngumu kwa sababu haya mambo yanavyoendelea, lakini yeye hayupo katika majadiliano hayo, yanamweka Zelensky katika hali ngumu sana kujua kwamba ni jinsi gani atakavyoingia katika mkataba huu wa kuleta amani na Urusi, kwa sababu hajashirikishwa na Umoja wa Ulaya kama tunavyoona hujashirikishwa ipasavyo, na Trump alishamtolea maneno ambayo ya kumwonyesha kwamba yeye ni dikteta.
Ni ya kukata tamaa.
Kwa hiyo ni ya kukata tamaa kwa kweli kwa upande wa
Sawa sawa. Sawa sawa, Harrison, muda umetuishia kabisa, lakini ujumbe wako bila shaka umeshaeleweka. Rashid Chilumba upande